Ukenda kuzika makaburini wao utashangaa hali za watu zilivyo. Mtu hayupo kabisa kama yuko makaburini hivi, kama amekuja kuzika pale, na kwa sababu mambo yenyewe yamefunikwa funikwa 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 funikwa, hapati mtu mawaidha, haonyeki mtu. Limebebwa lile jeneza, lile tusi lenyewe limefunikwa funikwa, na kufika pale mambo yenyewe ni kuficha ficha ficha. Mtu anatolewa mpaka anazikwa mle, hakuna chochote ambacho mtu anakiona. Hayakuwa mambo hivyo katika wakati wa Mtume. Hapakuwa pa kufunikwa juu ya kaburi. Waliokuja kuzika waone, wawaidhike, wamuone mwenzao walivyotiwa ndani ya sanda vile, wamuone mwenzao wanavolazwa kwenye ule mwana wa ndani, kwenye lahdi ile. Unadhani angelikuwa mtu anayaona hayo, na pengine anayezikwa kijana mwenzie shabun fi zahratil umri, pengine jana alikuwa naye au asubuhi alikuwa naye, walikuwa wamekaa pahala hivi wanakunywa kahawa kijiweni, mara mimi nakwenda zangu, dakika mbili tatu analetewa habari yule fulani kafa. Haamini macho yake wala haamini anachoambiwa. Fulani tulikuwa tunakunywa naye kahawa hapa, anaambiwa naam, baada ya asiri ndio maziko, safari yake. Halafu aende pale makaburini, halafu akifika amuone yumo ndani ya sanda, anatolewa mle, kisha anazikwa na hapafunikwi kitu, hapakuwa pakufunikwa katika wakati wa Mtume. Kila mtu anamuona anayezikwa akiwa yuko na kwenye sanda, anawekwa kwenye mwana wa ndani. Nafikiri watu watazungumza mpira hapo, watazungumza habari ya dunia hapo, watapiga porojo jingine hapo. Kila mtu atajifikiria, lau ningekuwa mimi na mimi nitakuwa vile. Akiondoka pale kapata darsa ya kutosha, kapata mawaidha ya kutosha, na itamklik ile kutwa nzima, siku mbili tatu anakwenda nayo hivi akilini mwake. Pale pana somo kubwa, si pahala pa kugeana maji na biskuti na kuzungumza habari ya mambo ya dunia na mambo ya mipira. Lakini kwa sababu mambo yamefutikwa futikwa, watu wanafichwa fichwa. Kinafichwa kitu gani? Kinafichwa nini? Hayakuwa vile mambo katika wakati wa Mtume, yalikuwa wazi wazi, yanatolewa tena. Ile jeneza yenyewe ilikuwa wanamuona mwenzao huyo hapo kalazwa. Leo yaonekana ajabu, kwa sababu washazoea watu kufutikwa futikwa yale mambo kama kabichi vile, funika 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 funika, halafu watu hawaoni, hawapati ile darsa. Katika wakati, katika zama za Mtume mambo hayakuwa hivyo. Kila mtu akirejea makaburini huwa kapata somo, kapata darsa la kutosha.